Mwaka huu mimi natimiza miaka 20 ya ndoa. Sijawahi kujuta kwa nini nimeoa. Huwa najuta kwa nini nilichelewa kuoa. Na Mungu amenipa mke mwema na namheshimu sana. Ila kwa sababu amejua neno moja tu, enyi wake watiini waume zenu. Njia ya muhimu sana ya kumfanya mume wako awe mpenzi wako ni unyenyekevu. Na unyenyekevu sio utumwa. Generation ya sasa ina confuse sana kufikiri kwamba humbleness is a slavery. Unyenyekevu sio utumwa. Mwanamke akiishi nje ya unyenyekevu anaishi nje ya nature. Ninaamini kwamba umelelewa vizuri na mfahamu baba na mama na kufahamu ukiwa mtoto. Ukienda ukadumu katika neno, na kama mnapishana na mme wako, kabla ya kupiga simu kwa mshenga ama kwa jirani, piga magoti, sali, ndoa yenu itakuwa bora sana. Biblia inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa hata akautoa mwili wake kwa ajili yake. Wanawake wazuri hawaishi. Beautiful is not yet born. Mpende mke wako. Kutokumpenda mke wako ni kujila ganji. Wanawake wazuri hawaishi. Kimsingi unaweza ukazaa mtoto mzuri sana duniani. So only woman to kiss, to hug, to embrace, she's your wife. Kabisa, ni mke wako. Ni mke wako. Na ndoa yenye msingi huo haiwezi kupungukiwa na kitu chochote kile. Utakuwa na watoto wenye baraka, utakuwa na watoto bora wenye heshima, na huu ni msingi wa msingi kweli. Leo umeleta wazazi wako hapa na ndugu zako hapa, wamekuja kusherekea, kesho kutwa unamchukua mke wako. Kila mzazi duniani anatamani event kama hii, kila mzazi. Sasa ili na wewe siku moja upate event kama hii ni muhimu sana. Hakuna namna unaweza ukapenda watoto wako kama umpendi mama yao, ni uongo. Uongo. Kwa hiyo kamanda, pende sana mke wako, mheshimu mke wako. Mke wako huwa anafananishwa na mke wako. Mke wako huwa hafananishwi na mwanamke yoyote duniani. Mke wako anafananishwa na mke wako. Ndugu wangu, na mme wako anafananishwa na mme wako.